Sakhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Sasa hivi tumeanza safari yetu, ndugu mu'tamirin, mahujaji wa raudha wa haja na umra. Tunaelekea katika safari zetu za ndani za ziara katika mji mtukufu wa Makka, na sasa hivi inshallah dereva atatupeleka katika sehemu ambako Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amefanya makazi yake kwa muda wa siku tatu, wakati anatoka katika nchi hii pale walipotaka kumuua. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Aya hii ni maarufu sana. Sasa wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka kumuua, alipata wahi kutoka kwa Allah kwamba usiku wa leo ni usiku ambao watashambulia nyumbani kwake. Makafiri wameshaamua katika bunge lao lililokuwa linaitwa Darun Nadwa, wameamua kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akateremsha aya wa idh yamkuru, anasema wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yaqtuluka au yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allahu wallahu khairul makirin. Katika aya maarufu kwamba wamepanga vitimbi vya kukumaliza na kukuua, lakini Mwenyezi Mungu anavitegua vitimbi vyao, na yeye ndiye mwenye nguvu ya kutengua vitimbi vya makafiri wote. Mtume alipata wahi aondoke, na akaondoka na rafiki yake mpenzi Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, na wakaelekea katika hiyo sehemu ambayo sasa tunaelekea huko. Utakuta kwamba ili jabali Athawr ni jabali ambalo liko tofauti, yani upande ambao wala sio upande wa njia ya kuelekea Madina, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutaka kuwaonyesha wepesi wa kuijua plani yake na kwamba yeye anaelekea wapi. Utakuta watu wengi ambao wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa hapa Maka, walikuwa wanajua kwamba huyu Muhammad ameshapata wafuasi wengi sana Madina, na akiondoka hapa huyu bila shaka atakuwa anakwenda zake Madina. Kwa hiyo Mtume anajua kwamba hawa wakinikosa watanitafuta katika njia za kuelekea Madina. Kwa ajili hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapiga chenga kwamba wakija nyumbani kwangu wakinikosa wataanza kuandama njia za Madina. Sasa yeye hakwenda njia za Madina, kaja zake huku aksi, yani tofauti na ile njia ya Madina. Tena akakaa kwenye pango kwa muda wa siku tatu. Na jamaa hivyo hivyo walijua kwa kupitia baadhi ya mukhabarati wao na mashushushu wao kwamba ameonekana bwana mmoja akishukiwa kwamba ni Mtume Muhammad na sahibi yake Abu Bakar. Kwa hiyo tukifika pale kwenye jabali inshallah tutaelezana vizuri baadhi ya mambo ambayo yalitokea kwa siku hiyo inshallah. Pa Makka kwenda zake Madina alikuwa na umri wa miaka 53, kwa sababu ukipiga hesabu wakati Mtume anapata wahi alikuwa na umri wa miaka 40. Katika kipindi cha utume wake wote alipokuwa anaishi hapa Madina aliishi kwa muda wa miaka 13. Kwa hiyo 40 ukiongeza 13 unapata 53. Kwa hiyo hesabu hizi zinakuonyesha kwamba bado Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na nguvu, kwa ni kijana kwa umri huo bado ni mtu ambaye ana nguvu zake, na ndio maana hilo jabali ambalo tunakwenda kuliona ni jabali refu, na kulipanda kwake wenyewe wanasema kwa mtu ambaye hana experience ya kulipanda mpaka kufika kileleni anaweza akatumia masaa 2.5 mpaka masaa 3. Sasa hilo jabali utaliangalia namna lilivyokuwa refu, na unaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alilipanda. Pia hapo tunapata mafunzo Kwamba Mtume alikuwa physically fit, alikuwa ni mtu mwenye nguvu na mwili wa ukakamavu, sio kama leo sisi tukitembea kutoka pale hotelini mpaka msikitini ulimi unaanza kutoka, alafu unalaumu pia pale, unasema amechukua hoteli mbali kweli. Rasulullah alikuwa ni mtu ambaye unaweza ukasema kwamba mazoezi, mwili wake uko sawa, kwa sababu hilo jabali bila ya kwamba wewe uko fit physically huwezi kulipanda.
ਭੈਣ ਚੋ ਇੱਥੇ ਕਿਹੜੇ ਟੀਕੇ ਲਿਖਦੇ ਡਾਕਟਰ ਜਿਹੜਾ ਤਿੰਨ ਟਾਈਮ ਲੱਗਣੇ ਆ।
Lakini pia cha ajabu utasema Mtume labda alikuwa ni mwanamme mwenye nguvu. Bibi Asma binti Abi Bakr ambaye ni mwanawe Abu Bakr ni Siddiq, ambaye yeye alikuwa kazi yake kubwa ni kuwapelekea chakula baba yake pamoja na Mtume Muhammad, alikuwa akilipanda pia hilo jabali. Sasa huyo ni mwanamke, achilia mbali kwamba alikuwa mwanamke, alikuwa mjamzito wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anahama na yuko katika hilo jabali na Abu Bakar. Bibi Asma alikuwa mjamzito wa mwanawe Abdullah ibn Zubair. Kwa maana hiyo, katika vitu ambavyo walitufundisha katika history, moja, ukitaka kujua umri wa tarikhi ya Hijria yote, muangalie Abdullah ibn Zubair. Abdullah ibn Zubair angekuwepo hai leo, angekuwa tuna mtu ana miaka 1446. Yaani yeye wakati Mtume amefika Madina ndo mwanamme kijana wa kiume wa kwanza aliyezaliwa, na Mtume alifurahi sana wakati wa kuzaliwa kwake, kwa sababu ilienea uvumi kwamba Mayahudi wamewaroga Waislamu, hawatopata tena mtoto wa kiume. Na ilikuwa ikizaliwa mtoto tu wakati Mtume amehamia Madina, mtoto wa kike, mtoto wa kike, mtoto wa kike. Sasa alipozaliwa Abdullah ibn Zubair ilikuwa kama celebration, watu wakawa mchukua yule mtoto akaenda naye kwa Mtume, anapiga takbira, Allahu akbar, waongo Mayahudi wa tumepata mtoto wa kiume. Kwa hiyo mtoto wa kwanza wa kiume aliyezaliwa wakati Mtume amehama alikuwa Abdullah ibn Zubair, na Mtume ndiye aliyempokea kwa mwanzo, akampa zile vitu ambavyo watu walikuwa wanapata tabaruk kutoka kwa Mtume kwa kumtemea yani riq sharif katika kinywa chake na kumpa tende ambayo ameitafuna.
ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਨਹਿਰੋਂ ਨਹਿਰ ਖੁਦਾ ਨਾਲ ਵਗ ਜਾਈਏ। ਅੱਗੇ ਕਿੰਨੀ ਕੁ ਦੂਰ ਆ ਉਹ bank? ਓ ਯਾਰ ਤੂੰ ਅੱਗੇ ਤੋਂ ਪਤਾ ਕਰ ਤੇਰੇ ਕਿੰਨੇ ਪਏ ਆ।
Abdullah ibn Zubair utakuta ni katika masahaba ambao walibahatika sana, kwa sababu mama yake ni sahaba, baba yake ni sahaba. Yani mama yake ni Asma binti Abi Bakr, baba yake ni Zubair ibn al-Awwam, babu yake ni sahaba, babu yake yani kwa upande wa mama ni Abu Bakr ni Siddiq, bibi yake vile vile, yani ni mtu ambaye amebahatika katika kila upande. So ili jabali ambalo tunaenda kulitizama, pia wanawake wa zama hizo walikuwa wanaweza wakalipanda na kushuka.
ਭੇਜਦੇ ਹੈ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਵਾ। ਮੇਰੇ ਕਹਿੰਦੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪੈਸੇ ਨਹੀਂ ਭੇਜੇ, ਮੈਨੇ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰੀ, ਮੈਨੇ ਇਵੇਂ ਨਹੀਂ ਕਰੀ, ਮੈਨੇ ਇਵੇਂ ਨਹੀਂ ਕਰੀ।
Na sasa hivi lilivyo na zamani ni tofauti. Sasa hivi watu wametengeza kama stairs, ngazi za kuweza kupanda kule.
ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਤਾਂ ਹੈਗਾ ਐਵੇਂ ਫਿਰ।
Zamani halina ngazi, halina chochote, lakini Bwana Mtume alipanda hivyo hivyo na akajificha katika jabali Ath-Thawr. Ath-Thawr ni gombe dume, maana yake kwa lugha ya Kiarabu. Inaonekana wakati labda Mtume sallallahu alaihi wasallam akiishi hapa, ili jabali kulikuwa kukifungwa ndama labda ng'ombe dume karibu yake, ilikachukua jina la jabali hilo. Allahu a'lam.
ਬਸ ਯਾਰ ਜਦ ਤੂੰ ਆਪਣਾ ਪੂਰਾ ਕਰਕੇ ਰੱਖ, ਜਦ ਤੱਕ ਤੇਰਾ ਮਕਸਦ ਨਹੀਂ ਪੂਰਾ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਤੱਕ ਆਪਣਾ ਅਕਾਊਂਟ number ਨਾ ਭੇਜੇ ਚੰਗਾ ਵਾ।
Ukiwa na maswali yoyote kuhusu historia, kuhusu haya tunayozungumza, inshallah mnaweza mkauliza.
ਤੂੰ ਆਪਣਾ ਮਕਸਦ ਪੂਰਾ ਕਰ ਟਾਈਮ ਤੱਕ।
Maka mpya ni Maka mpya, wakati huo huko ni mijabali tu. Wanasema ukitoka jabali hili unashuka hili, lingine unapanda, lingine unashuka. Sasa leo ni majumba kila pahali, lakini vitu kama hivi majabali hayo bado yapo mpaka leo. Ni kitu kizuri sana kuja kutizama na kuvuta fikra.
ਆਤਮਾ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਪਾਏ ਆ ਕਿ ਬਸ ਇਹੀ ਆਤਮਾ ਜਿਹੜੇ ਭੇਜੇ ਆ?
Maana mimi nataka kila pahala ambapo utapelekwa katika mambo ya kihistoria uwe unamwaza Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumfikiria alivyopata tabu, alivyokuwa akifanya kazi kwa ajili yetu, kutuletea dini, kupambana kwa ajili ya, yani kila pahala, hata pale Makka msikitini, wewe ukizunguka ile Alkaaba, fikiria Nabii Ibrahim alivyokuwa akiijenga na mwanawe Ismail, Ukienda zako Safa na Marwa, fikiria Mama Hajar alivyokuwa anapata tabu ya kumtafutia mwanawe Ismail maji.
ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਪਾਏ ਆ ਕਿ ਇਹੀ ਜਿਹੜੇ ਮੈਨੇ ਭੇਜੇ ਆ ਇਹੀ ਆ।
Ukienda ukinywa maji ya Zamzam, fikiria Ismail alivyopiga kwa mguu wake chini ya ardhi maji yakatoka. Ukienda sehemu nyingi hizi, vuta fikra, utapata maarifa makubwa sana katika hilo. Na karibia tunaanza kufika, na hawa wote tunaowaona wote wamekuja kwa ajili ya kutizama jabal hilo, na sio kutizama tu, kupata mafunzo na kupeleka fikra zao kiasi gani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipata tabu, akafukuzwa kwao, akataka kumuua, na Mwenyezi Mungu akamhifadhi. Mwenyezi Mungu akamhifadhi kama alivyoahidi, illa tansuruhu faqad nasarahu. Haya, Mwenyezi Mungu anawaita wageni wake. Mtume anasema wenye kuhiji na wenye kufanya umra wote ni wageni wa Allah, kwa sababu wameitembelea nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na miongoni mwa mambo mazuri kabisa ni kwamba sisi tunapotembeleana tukawa wenyeji wa wageni wetu, huwa tunafurahi kuwakirimu wale wageni wetu. Sasa je, ikiwa ni mwenyeji wetu ni Allah, ikramu yake inakuwaje? Malikul Muluk anakukirimu. Wa huqqa almazur an yukrima zaira, ni haki kwa mwenye kuzuriwa amkirimu mgeni wake. Bila shaka ikramu ya Allah kwa wageni wake ni kubwa sana, na ingelikuwa hakuna ikramu isipokuwa kusamehewa makosa yetu, basi hiyo ingekuwa ni ikramu kubwa sana. Sasa hivi dereva wetu ameniambia anatupeleka Jabal Arrahma. Tumetoka Jabal Thawr tunaenda Jabal Rahma lililoko Arafat. Hapo ndipo ambapo kunatekelezwa nguzo moja katika nguzo muhimu sana za hija ambayo ni alwuqufu bi Arafa. Sehemu hiyo ni sehemu muhimu mno katika haji, na dereva ameichagua kutupeleka sasa hivi kutuonyesha pale ambapo kunafanyika alwuquf, ambayo Mtume kaita alhaju Arafa, hija ni Arafa. Na hapo ndipo pahala ambapo Mtume alitoa hutuba yake ya mwisho, hutuba ambayo imegusa kila jambo katika mambo ya kidunia na ya kiakhira ambayo mtu anapaswa kuyazingatia na kuyatizama. Ni sehemu muhimu sana hiyo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliomba dua, akasema maneno ambayo ni maneno yake ya mwisho mwisho, maneno ya mwisho. Ndio maana hii khutba ikaitwa khutbatul wada na hija ikaitwa hijjatul wada, yani hija ya kuaga. Na hayo maneno aliyoyasema pale Bwana Mtume yalikuwa ni maneno pia ya kuaga. Kwa hiyo tutakwenda hapo, na Arafa ni nje ya haram. Hii haram ni zile sehemu ambazo tumesema kwamba zina mipaka yake na zote unapata thawabu zile 100,000, lakini Arafa iko nje ya hiyo mipaka ya haram. Ni baadhi tu ya sehemu ambazo zimo ndani, na kutokea Masjid al-Haram mpaka Arafa takriban ni kilomita 20, inazidi kidogo au inapungua kidogo, na huko ndiko tunakoelekea sasa inshallah. Na hapa Thauri Jabal, kama kutakuwa kuna mtu ana swali lolote amelisahau, ana jambo, anaweza akauliza huku tunaendelea na safari yetu ya kwenda Jabal Rahma.